Job, tunaishi Kinyamwezi sana, lakini pia sio mbaya tukakumbuka urithi ambao tumeachiwa na wazee wetu design, yani kwenye maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Sio mbaya pia tukakumbushana vitu kama hivyo, na ukicheki, hebu njoo njoo mwanangu. Oya bro bro bro. Inakuwaje mzee? Mambo vipi?
Mzuka, nani?
Eh?
Nani mwenzangu?
Bana, mimi naitwa Simple the Boy, ni aje mwanangu?
Ah, Simple.
Mimi bana design ilikuwa na jambo moja hivi. Ghafla tumekutana barabarani, lakini sio issue, tunaweza kupiga story au vipi?
Ah, sana.
Kwanza wewe kabila gani?
Mwanangu, give me a five kwanza.
Ah, mimi mwanao eh? Dwarf.
Au vipi eh?
Wewe
Mi bana asili yangu ni mtu wa Kilimanjaro, naweza kusema Mchaga yani, Mchaga yani.
hivi ukizungumza kuhusu Uchaga, unavyokumbuka zamani wazee, zile mila, ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana wakati wa ujana wako, utoto kule chini?
Ah, mi bana kitu ninachokikumbuka katika mila za Uchagani, ile mtoto wa kiume, nazungumzia kwa upande wa sisi watoto wa kiume. Yaani leo unapopelekwa jando tuseme, unajua eh? Unapopelekwa jando sasa ukitoka, yaani kwanza hauwezi ukatoka bila nywele, lazima unyolewe nywele, eh, lazima ndizi zichomwe, lazima yani upige ndafu fulani hivi amazing.
Au vipi?
Ndio mila ambazo sana sana nazikumbuka za Uchagani kwetu.
Okay, angalia kamera basi.
Iko kushoto kulia.
Ah, okay. Pole, hapo ndo kwenyewe. Sasa
Hapo eh, sawa.
hivi mimi nikikupa 2000 unaweza ukaijua?
Ukinipa 2000.
Eh.
Ukinipa 2000 nitaijua kutokana na pacha wake utakayenipa. Sasa mfano ukinipa 3000 au ukanipa 7000, mimi sasa nitatambua ni ipi.
Ah. Mimi hapa bana na naniliu na hela au vipi eh?
Una njuruku.
Na nchuluku visenti fulani.
Ah, hizi ni mbili.
Hizi hapa mbili. Yehe.
Ah, hizi ni 3000.
Hizi ni buku tatu hapa. Nionyeshe hapo buku iko wapi, 2000 iko wapi?
Sasa hapa ninachokuwa nakifanya, ninafanya hivi. Nahakikisha pembe zote. Kwanza nahakikisha fedha imenyooka kabisa katika pembe zote. Naona hii moja hapa kidogo kama imejikunja katika pembe.
Ah.
Hapo tayari imenyoka. Moja ni hii hapa.
Oh.
Alafu hii hapa sasa shilingi 2000 kwa sababu imezidi. Hata kama ingekaa hivi, hii 2000 ikakaa juu, lazima nikileta kidole hivi yani kingeisha, yani kwamba hii inaonekana kama ipo yenyewe.
Ingeisha.
Kwa hiyo 2000 inakuwa imezidi, ni kubwa kuliko 1000.
Kwanza hongera.
Asante.
Kingine hivi kwa upande wa wanamama ambao wana ulemavu wa macho, wanajua kupika?
Ya, wapo wanajua kupika. Yani hususan wale ambao yani wamekulia maisha tu ya kawaida yani. Yani maisha yao ni ya kawaida. Unajua kuna wale ambao pia wamepata matatizo ukubwani. Kwa hiyo kuna vitu vingi walikuwa wameshajifunza wakati wa uzima wao. Kwa hiyo wanapokuwa wanapata matatizo ya ulemavu wa macho bado inakuwa si sababu ya kushindwa kuendelea kufanya kile walichokuwa wanakifanya hapo before. Kwa
Hivi sasa wewe binafsi yako ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya wewe kama wewe?
mimi achilia mbali tatizo hili ambalo Mwenyezi Mungu ameliruhusu la ulemavu wa macho, lakini amenipa tatizo lingine. Ili tatizo lingine ni talent.
Sio tatizo sasa hili.
Kwangu maana naona kama imezidi, naona kama ni tatizo.
Ndio.
Na talent tatu. Moja, talent ya utangazaji. Mbili, talent ya uigizaji. Na tatu ni talent ya comedian, stand up comedy.
Ni talent gani sasa hivi hapa nikikwambia unifanyie unaweza kunifanyia?
Talent ambayo unaweza ukaniambia niifanye nikafanya ni talent ya presenter.
Sasa hivi. Twende 1 2 3.
Clouds TV, tinga lako la kijanja ndo tambara ambalo unacheki sahi hapa. So leo nimeamua kuja kucheck check mazingira hapa road na kucheki na kuexperience vile ambavyo matrafiki wanakuwa wanasimama, kazi yao ni kucheki kulia kushoto. Sasa leo tukasema sio kesi, ngoja tuka experience hii kazi ya trafiki. Sisi hatujasimamisha mandinga, lakini tunaangalia tu matrafiki wanaweza vipi kuhimili kuanzia asubuhi mpaka jioni. So nimekutana na mshikaji wangu hapa mmoja, sijui anasubiri ndinga, ni abiria au ni dereva au vipi. So inabidi nimuulize inakuwa ni aje, ni vipi. Wewe mwanangu inakuwaje?
Bwana baridi mzee.
Bwana wanakuita nani wewe mchizi wangu?
Bwana, mimi wananiita Simple the Boy, sio?
Wewe unafanya nini hapa rodi?
Bwana, mimi nimekaa hapa na ng'azangaza tu, sielewi mchongo ukoje, jua kali. Ni aje ni aje?
Au kuna bichi maeneo haya?
Hamna, hapa tunaona traffic wengi sana.
Au vipi eh? Bwana, endelea kucheki Clouds TV, tinga lako la kijanja Tambara. Mimi naitwa Joseph, lakini jina la kusaka matonge na maugalo anaitwa Kipendwa Jesu Jaja Salim Komavu, rais wa watangazaji wote Bongo Tanzania, mbunge wa wasanii, waziri wa wafupi, hivyo.
Ah, mjomba umetisha mbaya. Bwana, so kesi bwana. Master Ruges, unamuona mwanao huyo hapa tena sasa hivi bwana, tingali tinga la kizazi, tingali tinga la kizazi, tambara lako kabisa la Clouds TV. Ama ni aje, si ndio hivyo eh?
Sana mwana.
Basi haina noma, next time mimi nitaifanyia kazi hiyo.